Jambo hilo yani tumekataa kabisa kwa sababu watoto wengi ambao huwa mara nyingi anasemekana kwa labda hakushiba, mara nyingine ni kweli labda mama hana maziwa ya kutosha. Lakini jambo ambalo linafaa kufanyika ni tumsaidie mama kupata maziwa. Kwa sababu vile tunavyozidi kumlisha mtoto vyakula vingine na hataki kunyonya, maziwa ya mama inazidi kushuka. Na sasa yule mtoto anapoteza manufaa nyingi sana kwa kutonyonya. Kwa sababu unajua maziwa ya mama katika kila umri inabadilika kumfaa yule mtoto. Unajua kwamba mtoto hata akiwa mgonjwa, ile maziwa ya mama inabadilika ili kumpa immunity yule mtoto. Kwa hiyo yani maziwa ya mama ni kitu muhimu sana. Na kama vile ukimwona mtoto yualia sana, ni vizuri kumpeleka mtoto akaangaliwe, maanake kulia, unajua mtoto hawezi kukwambia mimi labda nasikia hivi wala hivi.
Hajui kuzungumza. Naam.
Inawezekana kuwa labda kweli mama hana maziwa ya kutosha, ama tuseme labda kuna kitu mama yuala hakimfai mtoto. Kwa hivyo mtoto akinyonya yuasikia maumivu labda ya mwana tumbo, ama mara nyingine huwa ni mambo kama colic ambayo huwa inaisha peke yake baada ya muda.